Mtazamaji wa kipindi chako Ujue Mtaa Wako, siku ya leo tumebahatika kulitembelea genge la wafanyabiashara wajasiriamali wadogo ambao wanapatikana sehemu moja inaitwa Jet Lumo. Tulipofika hapa tumebahatika kuonana na mama mmoja kama unavyomuona akiwa kwenye mapambano. Tutamuuliza maswali mawili matatu, alafu ni nini cha kufanya. Dada, habari asubuhi.
Nzuri.
Umeamkaje?
Nimeamka salama.
Naona unapambana, uko kwenye mapambano.
Ndio.
Dada, sisi tulikuwa kwanza tutaka kujua unaitwa nani na unaishughulisha na nini hapa, ingawa tunajua unafanya biashara, ila unaweza ukatoa changamoto mnazozipata, mazingira unayofanyia biashara na hali halisi ya biashara inaenda vipi. Karibu.
Nashukuru. Niko kwa jina naitwa Martha Samueli, mfanyakazi, mfanyabiashara wa hapa Lumo, genge la Lumo. Nauza genge. Changamoto tunazozipata, yaani biashara haipo, yaani wateja hawapo. Sisi kutokana na mazingira sio mazuri, vibanda vyetu sio vizuri, yaani magenge. Angalau vizimba vyetu vingekuwa vimeboreshwa, labda yamkini ingekuwa inavutia nani, watu tulikuwa tunafanya biashara vizuri. Lakini kwa vile vizimba labda viko ovyo ovyo, labda lakini na wateja wenyewe wanaogopa kutokana na vizimba vyenyewe viko ovyo ovyo, lakini vikiimarishwa imara vizuri, yamkini labda itakuwa biashara nzuri.
Asante. Dada anasema changamoto kubwa anayoipata ni kwenye upande wa wateja, lakini anasema anahisi kuwa yawezekana kutokana na vizimba jinsi vilivyo vibovu kama vinavyoonekana kwa ni vya muda mrefu, vimeshachakaa, vimeoza, ndio maana wateja wanaogopa kuja, kwa sababu wateja wengi wanapenda hali ya usafi. Vipi dada, kwenye masuala ya afya, mna choo?
Choo hatuna. Changamoto tunayopata hapa ni choo, choo hatuna. Choo kimejengwa lakini bado hakijafunguliwa. Tunasubiri mpaka kifunguliwe. Kwa hivyo tunatumia vyoo tu majirani na sehemu za mtaa huko tunaenda ndio kutumia.
Ndugu mtazamaji, hawa wafanyabiashara wanapitia changamoto kali sana. Sehemu yoyote unapokuwa, wanasema kikubwa ni choo. Kwa hiyo wanafanya biashara lakini hawana hata choo, wanasema wanategemea majirani. Kwa hiyo wakienda kwa majirani wanaweza wakasaidiwa au wakatukanwa. Mara nyingine wanaenda kwenye choo cha serikali ya mtaa, kitu ambacho ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu wa manispaa muliangalie hili genge, mtawasaidia saidia vipi kwenye swala la choo, kwa sababu choo ndo kila kitu, njoo ndo uhai. Kwa hiyo kuna mambo mengine vipi, masuala ya maji?
Tunashukuru kwa masuala ya maji yapo kutuletea. Kwa hiyo tunashukuru kwa masuala ya maji, hata kwa masuala ya usafi. Kwa kweli wanajitahidi kufanya usafi.
Mfanyabiashara huyo anasema wanashukuru kwa manispaa waliwasaidia maji yapo, na wanawashukuru kwenye swala la ubebaji taka, gari linakuja kwa wakati. Kwa hiyo na wao wanasema wanajituma kutoa ushuru ili mambo yote yaende vizuri. Lakini hatukuishia hapa tu. Tukishamalizana na huyu dada, tunaambiwa kuna sehemu wanauza chakula, yani mamarishe, mamantilie. Pia nao tutaongea nao. Lakini tunaomba serikali, tunaomba manispaa muweze kuwawezesha. Hivi vizimba ni vibovu. Yani hata kwa muonekano, hata mimi mwenyewe ninavyoviona ni kweli ni vibovu. Lakini anasema wakiboreshewa wanaamini mambo yatakuwa super. Basi mimi nikushukuru sana dadangu, ngoja tuongee na wengine tuweze kupata mawazo yao. Karibu sana. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, siku ya leo tupo kwenye soko au kizimba genge la Lumo ambalo lipo Vituka. Hapa sasa nimebahatika kuonana na mama mtengeneza chapati kwa ajili ya wafanyabiashara wote, na yeye ni mfanyabiashara. Mama, habari ya asubuhi.
Habari ya nzuri kabisa mtumishi.
Naomba ujitambulishe ili wanaokusikiliza na wanaokuangalia kwenye runinga yetu siku ya leo waweze kujua unaitwa nani na dili yako kubwa ni nini.
Mimi naitwa Jacqueline Mshana, ila jina maarufu kwa hapa sokoni naitwa Mama Miki, mama mpika chapati, mama injinia wa chapati.
Mama Miki. Mama mpika chapati tamu. Asante. Ukihitaji chapati laini.
Nina laini ziko hapa kwenye Mama Miki, kuna supu, kuna maharage, kuna chai nzuri ya tangawizi, full breakfast.
Full breakfast. Naam, naam.
Yes.
Sasa mama, sisi tulikuwa tunataka kujua changamoto mnazopitia hapa kwenye eneo lenu la biashara.
Changamoto zipo, changamoto zipo. Kwanza biashara zetu tunazofanya, yani tunafanyiana sisi kwa sisi, hatuna wateja.
Wanaotoka nje ya hapa.
Hatuna, yani ule mkusanyiko wa watu hapa hakuna. Alafu lingine wateja zetu ni wale wale kama nilivyosema, na wateja wenyewe wanakula, saa nyingine wanaweza wakakulipa, saa nyingine wanaweza wasikulipe, nyingine hata siku mbili, siku tatu. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto.
Changamoto kubwa yako, kwa sababu once wasipokulipa kesho yake mtaji na wewe inabidi uende dukani ukakope.
Yani ukakope au na misingi miwili au mitatu. Naona? Alafu changamoto nyingine ni mazingira. Kwa kweli mazingira sio rafiki.
Mazingira.
Mazingira sio rafiki. Sasa ukiangalia kwanza choo hakuna. Choo kipo lakini hakijafunguliwa. Yaani choo kimejengwa kina nafikiri mwaka ushakaribia.
Lakini hakijafunguliwa, kimefungwa. Sasa tunashangaa choo kile kilijengewa nini? Kilijengewa mapaka.